Wananchi, mpaka hapo mmenielewa? Mmenielewa mpaka hapo? Kapotea njia binti anakwenda kwenye ukumbi, nyinyi hapa mnasema tuchangamkie tena hapa. Ipi? Ipi? Huyu amepotea njia, mwambie ni huku, ngoja tukupeleke. Ile tabia zetu za ajabu ajabu zile za kwetu tunazozijua sisi wenyewe, unanyamaza kimya, unasema kwanza hapa kuna jukwaa. Akienda mtu kinyume na utaratibu huu tunaojiwekea hapa, cha kwanza, kama nyinyi ni watu wa bodaboda, mnamgombeza mwenzenu, mna mama oye, nyinyi mtapata vibali kwa utaratibu ambao umewekwa na ofisi ya mkuu wa mkoa. Kuna watakaoandaa vyakula na vyakula vile vinaandaliwa katika eneo maalum, mnakaa wote kwa pamoja, mnapendana, mnasema chakula chetu kiko hapa. Sisi hodari sana wa kutengeneza vyakula hapa vya hali ya juu. Hapa kama ni bamia tunajua, kama ni kweme tunajua, maji ya kunywa na nini. Unakaa pale, kanga msifunge tena hapa, hii ya kishamba mfungie hapa pembeni, mkiwa mnatembea ta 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 ta, mnatoka tu, mnakaa tena, mnakaa ila mnafungia hapa, hii ya kwenda kwenye mazishi. Tabora oye! Bwana Tabora mpo? Mmenielewa? Hii mnatoka wale vijana wale wanatengeneza panki pale, tunataka mpige Travolta, mnapiga na panki, panki itoke kama sufuria au panki itoke kama mkate, unaona namna hii hapa. Watu wakipiga, akisikia ka perfume mpaka anakotoka hapa anasema I say, kama wewe ni bodaboda tu perfume safi namna hii, hii Tabora inaonekana imeendelea. Unasafisha vizuri maeneo yetu, mnatoka vijana mnakaa na mmechangamka changamka, sio kuzubaa zubaa. Kwa kina mama mshaonyesha na muondoko na jinsi ya kwenda kabisa, lazima tukae hapa mmechangamka. Kanga zile na nini na nini mnatupia tupia na huku kichwani pamba pamba sana, mabutu mabutu mabutu, kaka kaka, mnatoka. Tabora oye!